Ni siku ya muhimu sana ambayo Watanzania tumekutana kwa ajili ya kusherehekea mwaka mmoja wa mama yetu. Sholo, unaionaje siku ya leo?
Siku kama unavyosema ni siku ambayo ya kusherekea, kwa ni siku ya furaha, na kama unavyoona maendeleo ambayo rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyoyatekeleza. Kwa maana hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamwombea dua, na ndio maana tumefika hapa kujumuika naye.
Ukiwa kama mtu ambaye una Mtanzania ambaye unatendea haki sana nafasi yako. Tumetoka kusherehekea mwaka mmoja toka kufariki kwa aliyekuwa rais wetu wa nchi hii, na tunasherehekea mwaka mmoja wa toka kuingia kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wako unaona vitu gani ambavyo zaidi vimekukonga nyoyo yako vilivyofanyika ndani ya mwaka huu mmoja?
Ni vitu vingi tu. Tukianza kuzungumzia ni vitu vingi. Unajua mimi sasa hivi nakuwa nafika sana kwenye show kama hizi ambazo rais yupo. Kwa hiyo napita kwenye Wizara ya Maji, Wizara ya Sanaa, au sio ya kwetu sisi wenyewe. Umeona tunapita kwenye masuala ya manishati. Umeona, kwa hiyo kadri siku unavyozidi kwenda unaona kabisa leo tumetoka kuzindua mradi huu, kesho tumetoka kuzindua mradi huu. Kwa hiyo vitu ni vingi vingi. Kama ukiangalia Tanzania hapa, wetu tukiangalia Dar es Salaam hapa, unaona watu nani, unajua kuna maisha fulani kidogo yalikuwa yanapita pita hapa, oh si machinga si hivi na vile, lakini simuona makelele yale yameisha. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi tu anavifanya, kikubwa tu kumwombea Mwenyezi Mungu rais wetu kadri siku inavyozidi kwenda afikie malengo yake. Kwanza kikubwa zaidi, juzi tulikuwa kwenye show ya Expo Dubai na rais alikuja. Rais alivyokuja alikutana na wafanyabiashara wote ambao wapo Tanzania na wapo nchi ya Dubai. Kwa hiyo mimi nimetembea, nimeona Dubai ni ilivyo, au sio? Kwa hiyo naamini nikutana na wafanyabiashara kule, anakuja kuongea nao ili waje kuwekeza Tanzania. Kwa hiyo tumuombee dua mama yetu katika hii nafasi yake aliyokuwepo nayo, atuonyeshe vitu ambavyo ameenda kukaa kikao na wale, na naamini itakuwa ni Tanzania ambayo yenye kumelemeta, yenye kung'alang'ala kama tulivyo, kama mimi, yani kusema kweli mimi nafasi yangu ya kwanza kwenda kutembea Dubai, lakini nimetoa ule macho fulani ya kuona kumbe Dubai ipo hivi. Kwa hiyo naamini kabisa Tanzania ni nafasi yetu wa rais wetu Mama Samia kumwombea dua ili aweze kutengenezea Tanzania ambayo kama tulioiona Dubai.
Ndani ya mwaka mmoja mambo mengi sana yamefanyika, kati mambo mengi makubwa ambayo yameendelea katika huu mwaka mmoja. Kitu gani ambacho Sholo kilikufurahisha zaidi ambacho mama amekifanya na unatamani kiendelee kuwepo milele na milele?
Si umeona kama sasa hivi wasanii upande wetu tuna watu wanachukua mirabaa, au sio, tunzo zimerudi, umeona. Kwa hiyo ni kelele ambazo anazowapigia wasaidizi wake kwenye nafasi yake, au sio bwana? Umeona wanao wanachangamka, wanaamka. Kwa maana hiyo, yani tukianza kumzungumzia Mama Samia hapa hatuwezi kumaliza, ni vitu vingi sana. Na ndio maana mimi kama mimi nasema ni kumwombea dua sana sana, kwa sababu kusema kweli, kwanza unajua mama sasa wewe mama, hata sisi kule mtaani kwetu unajua, au sio bwana? Unaweza kumuona mtoto mtukutu, au sio? Kila siku anaenda polisi, anaenda jela, lakini mama yake ndo anamfuatilia. Umeona? Kwa hiyo mama ni mama tu siku zote. Ninaamini mama anatupenda wananchi wake, watoto wake, Tanzania kwa ujumla. Tumpe muda mama yetu, yani tumpe nafasi yake aliyokuwa nayo, tutafaidika. Yani mama ongopi. Mama anatekeleza.
Sapoti ni kubwa sana ambayo imeonyeshwa kwa upande wa mziki wetu hapa Tanzania, na juzi kati hapa tumetangaziwa msemaji wa wanamuziki Tanzania. Wewe umepokeaje taarifa hiyo?
Unajua mimi ni mkubwa kwenye nafasi yangu ya muziki wangu wa Singeli, au sio? Lakini sio kimkubwa kiumri wala sio kimadaraka kule, au sio bwana? Mimi nipo katika kufanikisha nafasi yangu ya muziki wangu wa Singeli, nao unafika malengo ili kuja kushirikishwa sehemu kama hizo. Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unajua kabisa Singeli ndio tunapata nafasi, lakini sehemu kama hizo bado hatujaanza kushirikishwa, au sio bwana? Kwa kikubwa zaidi ni kupambana kufikia ile Singeli. Yani unajua kuna sehemu, unajua kama sasa hivi na enjoy, lakini kuna muda naamini nitakuja kuenjoy zaidi ambapo mtu ana Sholo Mwamba, Sholo Mwamba, Sholo Mwamba, unajua zile, yani kuna watu wakubwa afu wenyewe wanaongea na Sholo Mwamba. Najua sasa hivi naongea sana na vijana wenzangu, kama unakutana na viongozi ambao ni vijana, au sio bwana, kwa sababu rais wetu ametuchagulia vijana wenzetu. Ndio maana unakuta sometimes tunapiga story na kina Aweso, kina Nani, umeona bwana. Kwa maana hiyo yani kuchaguliwa kwa Steve, mimi naamini wakubwa viongozi walikaa waliona, na ndio maana umeona leo hii kuchaguliwa kwa Steve kumekuwa na makelele mengi, kumeamsha, yani kuna amsha amsha ile imetokea. Kwa maana hiyo amsha amsha ndio inoleta maneno, ndio itakayofanya tupate suluhisho zaidi. Kwa bila makelele au bila kuchaguliwa Steve kusingepatikana hivi vitu ambavyo leo hii kila mtu anaanza kusema. Kwa hiyo kikubwa tu zaidi naamini wakubwa wana kitu wamekiona, watakifanyia kitu kizuri. Steve kama anafaa basi anafaa, Steve kama hafai atakuwa hafai. Kwa maana hiyo kikubwa zaidi sisi ni Watanzania kupendana, kushirikiana. Naamini viongozi wamekaa wakaona Steve anafaa, basi tumpe nafasi yake naye tuone itakavyokuwepo, kwa sababu haya maisha, umeona bwana, muda unaenda, muda unaenda, muda wake unania, atachaguliwa mtu mwingine, umeona. Kwa hiyo ni hivyo, hii nafasi yake imetokea kwa Steve, sawa, lakini mimi naamini viongozi kuna kitu wamekiona kutoka kwa Steve.
Nafasi inasema msemaji wa wanamuziki wote Tanzania, na wewe Sholo Mwamba ukiwa kama miongoni mwa wasemaji, kitu gani ambacho una shauku nacho kione msemaji wenu akikifanya hasa kwa upande wenu wa wanamuziki wa Singeli? Kipi unatamani sana akikazie kwa upande huu?
Unajua mimi nimeanza kumwangalia Steve muda mrefu sana sana. Naamini hata kiupeo, kimawazo anaweza kuwa amenizidi. Sababu kama unavyojua hii si tupo pamoja na mama. Yeye alishaanzishaga na zamani huko wanamsupport Mama Samia, ongea na mama, lakini leo hii tunaona matunda yake kama hivi. Ushanielewa bwana, au sio? Kama tunaona matunda yake kama hivi. Kwa hiyo Steve ana upeo mkubwa sana. Tumpe nafasi, tumwangalie. Kama atashindwa basi atapata bwagwa chini, lakini kama ataweza tuendelee naye, kwa sababu mimi naamini sio kama elimu ndio inaweza kumfanya mtu akawa eti huyu asiweze kuwaongoza watu. Umeona bwana, muda mwingine Mwenyezi Mungu anakujalia tu shani yako tu kwamba yani wewe una kitu lakini ukaweza kuongoza watu. Umeona? Sisi wengine mimi nafasi yangu nilikopo nayo ya muziki wangu hapa, kusema kweli hii nafasi yangu au sio? Kama ningekupa sometime ndo nasema labda ningekupa na elimu hivi na vile, si, lakini si hivi, naishi na enjoy, nafurahia nafasi yangu Mwenyezi Mungu alonibariki. Umeona, na uweza kuwaongoza watu wangu ambao nilikopo nao. Umeona bwana. Kwa hiyo kikubwa ni hicho tu, kumwomba Mwenyezi Mungu mshikaji abarikiwe, awe na upeo mzuri wa kuongoza watu wote. Yeah.
Twende tukamalize mzozo kwa upande huu. Unaonekana ni miongoni mwa watu ambao una support ujio wa Steve katika nafasi yake. Wapo ambao hawajakubali nafasi hiyo aliyopewa Steve, kwamba wanasema hauelewi vizuri mziki wetu wa Tanzania, bali yeye amebase sana kwenye Bongo Movie. Twende ukawaambie neno moja zuri ambao likawajenga akili zao kwamba nafasi aliyokaa Steve si mashaka, bali ipo sehemu sahihi.
Unajua mtu mwingine anaongea hivyo, labda sometime Steve sio rafiki yake. Umeona bwana, au sio bwana? Steve labda yupo naye karibu, mimi naye naweza nika labda upande wa Steve, lakini sipo naye kama hivyo karibu, au sio bwana? Lakini namuona ni brother ambaye ameweza kusupport wanamuziki wengi sana sana. Tumeona katika maeneo mengi, nyanja nyingi ambazo yanapokuwepo matamasha ya muziki naye yupo. Umeona, kwa hiyo naamini yeye ana kitu ambacho sometimes anaweza kusupport. Umeona, kwa wakubwa ambao sometimes kama hivyo wana mambo yao wenyewe. Unajua unapokuwepo katika nafasi kubwa juu sana ya muziki, au sio, kuna vitu unakutana navyo vya kusemwa, vya kugombana na watu hivi na vile. Kwa hiyo wenyewe sijui huko, lakini kwa sisi ambao tupo tunaona nafasi yetu ambayo tulipotoka, kila mtu anamuona ikoni wako iko wapi, ikoni yako iko wapi. Kwa baadhi ya watu nao wanamwangalia Steve kama ikoni wao. Umeona? Kwa hiyo naamini kabisa akipewa muda anaweza kutekeleza. Yeah.
Sholo Mwamba, sisi hatujawahi kukuona ukiwa karibu labda na haya macrew wakubwa, labda sio timu Wasafi, tofauti na wanamuziki wengine ambao wanapenda sana kujiweka mbele mbele. Kwa nini upo hivyo? Haupo hivyo?
Mi mwenyewe kwanza unajua mi kwanza najiamini sana. Yaani mi najiamini sana sana sana. Yaani najikubali sana. Umeona bwana, kwa maana hiyo naamini hao ni wasanii wenzangu tu ambao nao wanafanya kama mimi. Alafu mimi hata ukiniangalia vizuri sana, unajua katika nafasi yangu ya muziki Singeli imeanza kuchukuliwa na media, au sio bwana, kama vitu tunaojiwa na wewe, umeona 2015. Lakini sasa mimi nafanya kabla 2015. Jiulize miaka hiyo yote nilikopo huko nyuma na so vipi mtaani, yani huko ninavyohangaika, historia yangu jinsi ilivyokuwepo huko, au sio? Ni miaka mingapi nahangaika, alafu nakuja leo hii. Kwa maana hiyo na muda mrefu sana ambao nipo kwenye masuala haya ya industry ya muziki, ila kutoka ndo kama hivi, napiga hatua, napiga hatua, watu wanakuamini, wanakuamini kama hivyo, watu wananiamini. Kwa maana hiyo yani mimi sipendagi yani kusema sibi nikae upande fulani, nikae upande fulani, hapana. Mimi sipo hivyo, yani mimi nanyooka hivi, mimi siumbi. Unajua, unalijua dela ukilivaa, dela linakuwa lina yumba yumba. Sasa mimi sina mfano huo wa dela. Umeona, mimi ni mtu ambaye nimenyooka kabisa kama lula. Sema ukweli yani, kwa mfano hata ukiangalia, si unajua zile, au sio bwana? Labda Harmonize na Diamond. Sasa mimi nitamshangilia nani? Huyu huku si mtoto wa mtaani. Huyu huku rafiki yangu, naona nimefanya naye mpaka collab. Kwa mimi naishi kutokana na nafasi yangu jinsi ilivyokuwepo. Yeyote atakayenipa dili napiga mchongo.
Hapo hapo tumeona umefanya poa zaidi na Harmonize mpaka moja ya ngoma ambayo ipo katika albamu yake ambayo mwenyewe anaikubali. Tutegemee pia kuona ngoma kali this year kutoka kwa Diamond Platnumz.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Kila kitu muda upo, kumwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie zaidi zaidi zaidi, tuwe na afya au sio, tuendelee. Na kama unavyojua mimi ni mpambanaji, napambana katika nafasi yangu ya Singeli, na mimi ninapofanya vizuri kila mtu anaona, da, nikifanya kitu na Sholo Mwamba kitakuwa kizuri. Umeona? Ndio maana unaona nafanya sana makolabo mengi sana wasanii tofauti tofauti wakubwa, au sio bwana? Na hivi karibuni yani tukifunga Ramadhani, tukifungua, mimi nakuja na albamu. Albamu yangu utaona ilivyoshiba. Tunajua zile wasanii wakubwa wa Tanzania waliojaa humo. Siwezi kuwataja majina lakini watu wataenjoy. Yaani nakuja kufanya kitu ambacho ni kikubwa sana sana sana. Tanzania hii unajua mimi maisha yangu ya muziki wangu wa Singeli unavyokwenda, mimi natoboa.
Sapoti ipoje kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava, haswa hao wakubwa wakubwa ambao tayari wameishikilia industry na muziki wa Singeli, haswa kwako?
Mimi nashukuru. Kwanza kikubwa unajua nidhamu tu. Hii nidhamu yako, ushanielewa bwana, ukiwa na nidhamu kila mtu anakupokea na kuheshimu. Umeona bwana, napiga story na watu wote, mablaza wote, kina Chege, kina Mr Blue, au sio bwana, wengi sana sana, kina Nature, umeona kama hivyo, kina Konde wote hawa, kina Simba. Mimi napiga nao story, sichagui yani. Umeona, kwa hiyo kadri ninavyojituma kwenye nafasi yangu mtu anaona. Umeona, kwa mimi simkatazi mtu yani kunishirikisha au mimi kumshirikisha. Nikiona na jimbo yangu nimefanya hii, anatakiwa mtu fulani anafaa, mimi nampelekea, yani siogopi. Yani nampelekea, naambia baba, muziki wangu huo. Akiniambia nilipe, najipanga, tengeneza pesa yangu, napeleka, nalipa.
Haujai kuwa na mawazo labda na wewe ya kujiunga na crew yote labda Konde Gang au Wasafi kama ilivyo kwa Dulla Makabila ambaye bado anatamani kuingia Wasafi mpaka kesho?
Tena na Mungu akijalia, yani tukifungua Ramadhani, yani itakuwa natambulisha na kampuni yangu, Sholo the Rock. Umeona? Yani hiyo nafungua entertainment yangu ambayo kusema kweli yani Mungu akijalia nitawaonyesha Watanzania, da, yule mtoto katoka mtaani afu yule balia hajasoma, lakini yule mshikaji itikeli. Umeona bwana? Genius. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu malengo yangu ambayo nayafikiria yaje kwa yatimie. Yeah.
Asante sana Sholo.
Shukrani sana.